Bismillahi rahmani rahim. Harith Uthman Kusa Sanda na Hatu Ibn Mrifa. Moja kwa moja, huyu hapa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir Ali Ibn Mbwana, Mufti wa Tanzania ambaye anazindua rasmi mchakato kuelekea mashindano makubwa kabisa ya Qur'an duniani, lakini ya aina yake ya kipekee yatakayohusisha wanawake kutoka nchi 11. Mheshimiwa Mufti anaendelea kubainisha mashindano haya yatashirikisha watu gani kutoka nchi gani na yote yatakayojiri katika mashindano hayo. Tafadhali.
Tukio hili limeandaliwa na taasisi ya Muslim World League ambayo makao makuu yake ni nchini Saudi Arabia pale Makkatul Mukarrama, kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Malengo ya mashindano. Malengo ya mashindano ni kuhamasisha na kuimarisha usomaji na uelewa wa Qur'ani miongoni mwa vijana wa kike, kutambua na kutoa heshima kwa wasomi wa Qur'ani na wale waliotoa mchango mkubwa katika uenezaji wa ilmu za Qur'ani kama vile Abdul Basit Muhammad Samad. Wageni maalum na mgeni rasmi. Mgeni rasmi tunatarajia atakuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mgeni maalum ni Dr. Mohamed Abdul Karim Al-Isa, Katibu Mkuu wa Muslim World League au Rabitatul Alam Al-Islami. Washiriki kutoka nchi 30 za dunia waliingia na kushiriki katika mchujo wa awali, na sasa nchi 11 zimefuzu kuingia fainali ambayo ndio hiyo itakayofanyika tarehe 31 uwanja wa Benjamin Mkapa. Nchi hizo ni Algeria imeingia, Misri, Sudani, Jordan, Saudi Arabia, Yemen, Kuwait, Marekani, Ujerumani, Urusi na Tanzania yenyewe bara na visiwani. Hizo ndio nchi 11 ambazo zimeingia katika fainali. Yatakayojiri siku ya tukio, yaani mambo ambayo yatatokea katika siku ya tukio. Mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu, wasichana watashiriki katika mashindano hayo ya kuhifadhi na kusoma Qur'an tukufu mbele ya jopo la majaji mashuhuri wa kimataifa. Jambo la pili, kuwaenzi wasomaji wa Qur'an waliotangulia mbele ya haki. Programu maalum ya kuwaenzi wasomi wa Qur'an waliotangulia mbele ya haki ikijumuisha kutoa tuzo kwa watoto au wajukuu zao kwa washindi na washiriki waliofanya vizuri zaidi. Hilo ndio jambo ambalo litafanyika siku hiyo. Uzinduzi wa kurekodi msahafu wa kimataifa. Katika jumla ya mambo yatakayojiri siku hiyo ni kuzindua programu ya usajili wa msahafu wa qiraati zote, visomo manake vyote 10, namna mbalimbali za usomaji wa Qur'an. Hii inajumuisha kuchagua wasomaji waaminifu kutoka sehemu mbalimbali za dunia kusaidia kusoma na kurekodi Qur'ani kwa njia tofauti za usomaji.
Kumkirimu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumpongeza na kumkabidhi zawadi maalum kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya nchi na jamii kwa ujumla. Kumkirimu mgeni maalum Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa ambaye ndio katibu mkuu wa Rabitatul Alam Al-Islami, kumpongeza na kumkabidhi zawadi maalum kwa juhudi zake katika kueneza elimu ya Qur'ani na mchango wake kwa jamii kimataifa. Na moja ya juhudi zake ni kuliwezesha hili jambo la mashindano haya ya Qur'ani kufanyika nchini kwetu Tanzania. Umuhimu wa tukio. Mashindano haya ni jukwaa la pekee linalowapa wasichana nafasi ya kuonesha uwezo wao katika usomaji wa Qur'ani, huku wakipata hamasa ya kujiimarisha katika elimu ya dini na elimu ya mazingira. Kujiimarisha katika elimu ya dini na elimu ya mazingira. Pia yanatoa nafasi kwa ulimwengu mzima kufahamu umuhimu wa elimu ya Qur'an na elimu ya dini na mchango wake katika maendeleo ya jamii. Tunawakaribisha watu wote kushiriki na kuja kushuhudia tukio hili la kihistoria. Tunataraji kuwa mashindano haya ya kimataifa ya Qur'an tukufu kwa wasichana yatakuwa tukio la kuhamasisha na kubadilisha maisha kwa wasichana na jamii kwa ujumla, yatakayowapelekea kukumbuka zaidi kumcha Mungu na kujenga maadili. Asanteni sana kwa kusikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.